Nadhani nianzie sehemu na jana nilikuwa namsikiliza Sativa, ameongea masuala mengi sana na ya kutisha, na amesema kwa sababu unajua kuna vitu tunabishana, kuna vitu hatubishanii. Walau kuna watu walituambia Rais Samia alitoa milioni 34 kwa matibabu ya Sativa. Hakuna ubishi kwamba alipigwa risasi na hakuna ubishi kwamba alitekwa na kupelekwa na kwenda kupigwa risasi. Na Sativa anasema mmoja wa mtu aliyemteka ni askari polisi anaitwa Mafwele, ambaye watu wengine wameshamtaja vile vile. Na hii drill wanayofanya polisi kwa siku kadhaa ni kutetea watu wa aina hiyo. Moja, my take away kuhusu kilichotokea, hii matendo ya jeshi la polisi, lakini vile vile ambayo yametokea Mosi baada ya kauli ya rais pale Mosi, lakini vile vile mkutano ambao imekuwa posted kwenye peji ya polisi na Ikulu kuhusu mkutano uliofanyika kati ya Samia na kina IGP. It actually confirm kwamba inawezekana hao wote tunaowasema watu watafute, sio tu wametekwa na vyombo vya dola. The president as a person knows even their status, yaani kwamba either wanaishi ama ni marehemu. Na kwa hiyo hii drill yote inayokuwa inafanyika ni kwamba they fear to expose, na ameishia kukimbia kule sijui Ruvuma kwenda kucheza bao. So much explain kwamba sio tu watu ndani ya jeshi la polisi wanahusika, lakini inawezekana kwa sehemu kubwa inahusisha viongozi wa juu kabisa wa dola, kama ambayo ilikuwa issue ya Lissu. It was more clear kwamba Magufuli as a person directed, na alisema actually you will not survive half an hour, Lissu akapigwa risasi. Hakuna akuwepo Dodoma, alikuwa Dar es Salaam, lakini alisema you will not survive half an hour, akapigwa. Matendo ya Rais Samia na mahusiano yake ya hii kwa maana na jeshi la polisi kwa siku kadhaa, rais the same thing, kwamba hao watu wanaopotezwa, watu waliouawa, as a person knows the details. Otherwise, katikati ya janga kama hili unakutana na polisi alafu polisi wanaingia mtaani, it must be directives. Kwa hiyo tusimlalamikie tu kwamba anatumia vyombo vya dola kufanya crackdown, lakini vile vile uhusika wake kati ya waliokufa tayari, lakini vile vile ambao hawajulikani walipo. Sio tu Mafwele, maybe we are reducing that into a low profile person. I don't know if it is low profile kwa sababu kama analindwa na mifumo yote hii, it can also explain ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo mimi nadhani nianzie hapo kwamba matendo ya jeshi la polisi kwa siku kadhaa yanaashiria masuala mengi sana ambaye yanahusisha viongozi wa juu kabisa wa dola. Sasa kwamba kwa nini haya yanafanyika kwa sasa, of course watu kama Soka, you can understand he was critical, very bright and consistent. Inawezekana kuna watu walidhani kwamba wakimuondoa maybe vijana wengi wataogopa lakini hawajui kwamba unajua kuna watu hawafikirii kuhusu future. Nyerere alikuwa kiongozi mkubwa sana mwenye nguvu mno, ameacha familia yake miaka zaidi ya 26 amekufa. Kama ingekuwa ni madaraka yake yanamtetea, hakika angeteseka sana huku duniani. You build something, simaanishi kwamba hakufanya makosa, alifanya mengi tu, but you need to build something kwamba hata siku haupo watu wako hawatateseka. Walau you can be remembered kwamba yes, alifanya makosa, lakini kwa namna hii alikuwa anarekebisha. Sio kwamba unatuma jeshi la polisi kuterrorize watu alafu unakuwa busy unacheza bao alafu na tweet all the time. It also explain a number of things. Ya pili, kuna watu wamekamatwa manyumbani. Nimemsikia Kibatala anasema kuna watu wamekamatiwa mahakamani. Mtu aliyeenda mahakamani ku process bail ya mwenzake, hata kama maandamano yalikuwepo, hata kama ni mwanachama, misingi ya sheria ni kwamba sio tu, yani, ili uweze kukamata lazima kuwe na ushahidi unaoamini wewe unayekamata kwamba huyu mtu mosi ametenda kosa ama yupo kwenye process ya kutenda kosa. Na hiyo assumption isiwe kwamba wildi, yani kwamba ni kitu ambacho si halisia. Sasa kwamba mtu alikuwa anaenda mahakamani, assumption yako ukasema kwamba anaenda mahakamani alafu atakuja kwenda maandamano, unahitaji kuwa mganga wa kienyeji ili uweze kufikia hizo conclusion. Mtu umemkamatia nyumbani kwake kama Lissu, whether alikuwa anavaa shati ili aende akafanya kazi zake zingine or no, kwa sababu kama issue ni maandamano, maandamano must be physical, yani lazima na sio mmoja, lazima kuna rioting ambayo inaendelea, makutano fulani. Sasa mtu mmemzuia kwake usiku, alafu mkaishia kumkamata. Of course maandamano yalistahili kuendelea kwa sababu watu wanauawa, watu wanateswa, watu wanapotezwa, na kupoteza binadamu ni kosa la jinai, na kwamba hizi sheria zetu pamoja na kwamba polisi wanajifanya na of course inawezekana vile vile nadhani kuna kama wanahitaji basic understanding. Hiyo chuo cha polisi inahitaji kuongezwa wakufunzi fulani hivi wa ABC ya sheria maybe and human right, kwa sababu that is a very missing element. Lakini nilichokuwa namaanisha ni kwamba kupoteza binadamu ni kosa la jinai, na sisi ambao ni raia ama sio tu raia, binadamu ambao tunalazimika essentially kuzuia utendwaji wa jinai. That's an obligation in law. Kuna makosa kwenye hizi sheria zetu ambayo mtu akitenda ukiwemo, una wajibu wa kumkamata bila kupata kibali polisi. Sasa kushiriki kutafuta hao watu, hata ile waliokuwa wanasema kama kwenda vituo vya polisi kutafuta, kama kituo cha polisi ni mateka, then we have an obligation to look into them, kwa sababu sheria zetu haisemi kwamba watu wakiwa na uniform wakitenda jinai inakuwa sio jinai. Watu wenye uniform wakimteka ama walioajiriwa katika hizo mifumo wakimteka Sativa inakuwa sio jinai, ni jinai. Kama mifumo inamlinda huyo mtu, tuna wajibu essentially ya kuhakikisha kwamba hao watu wanawajibishwa. Kwa hiyo kuandamana ni njia moja ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwajibikaji. Na Chadema walisema a bit clearly kwamba wanahitaji, kwa sababu hawa watu wametajwa mpaka sasa hivi. Samia alikuja akawa nani wale watu wa ubalozi na wengine bila kusema kuna polisi wetu mmoja ametajwa, walau tunaanzia uchunguzi hapa. Nimemsikia Sativa alivyokuwa anaeleza ile story yake Dar es Salaam, Oysterbay, then akapelekwa Arusha, then Katavi, na hakuna ubishi kwa sababu video ya barabarani wote tuliiona hali yake aliyokuwa nayo. There is no way Sativa akawa anamjua mtu aliyemtesa alafu akamsingizia Mafwele. Kuna ile assumption kwamba a person who is likely to die is likely to say the truth unless yuko katika threat ya kulazimishwa aseme kitu kingine. Lakini ukimuuliza kwa mtu ambaye hakuhusika kumfikisha hapo, nani amekutendea haya? Assumption kwamba is definitely going to say that person if he or she knows. Haiwezekani akamsema Mafwele kwa makosa ambayo imetendwa na mtu mwingine. The fact kwamba huyo Mafwele hajakamatwa na wenzake, kwa sababu inaonekana kwamba ni genge la uhalifu kabisa, maana yake ni kwamba entire police machineries kuanzia bosi wao all the way down inafunika haya makosa ambayo yanatendwa, na wanafunika kwa sababu kuna mtu ameongea kwa hasira sana na ndiye anayelindwa. Sasa of course wamezuia maandamano, that's a fact, lakini wameandamana wao kwa namna ambayo kama walikuwa wanadhani kwamba haihitajiki watu waelewe huyu mtu akubaliki, the fact kwamba polisi wameandamana in that numbers with all those guns, unahitaji kuwa kichaa kidogo ili udhani kwamba anakubalika. Na mtu anayekubalika uhitaji kwenda kucheza bao, alafu police goals all around with guns and dogs. Wanafanya hivyo kwa sababu huna political influence ya kuhakikisha kwamba masuala yanaenda kawaida. Na these things are so simple. Watu wanahitaji tu kina Soka wako wapi, mmewaua, which is very sad to even say that, ama wapo hai, mwachie. Simple like that. Hawahitaji kikubwa zaidi, na ni vijana ambao walau kidogo, inawezekana wako wengi sana, lakini kuna wachache wanajulikana, wanatajwa. Hiyo tu, watu wanahitaji hao watu waachiwe, ndo polisi waandamane namna hii nchi nzima, na sio Dar es Salaam peke yake. Tuliona walikuwa na post, wako busy sana kupost, na kila saa wanasema ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Hii siku mbili tatu hizi is essentially threatening everyone, ni kuwatisha kila mtu, kuwatisha hata wale ambao hawahusiki na Chadema, hawahusiki na wanaharakati, but the fact kwamba watu wanatekwa na wanatekwa na watu ambao wanaaminika kwamba ni polisi, alafu polisi are roaming around, kuna watu wanaweza wakapata pressure wakafa, kwa sababu wana yani impression ya polisi wetu sio ya amani, sio sehemu ambayo ukipata shida you can essentially go no. Kwa hiyo mi Maria niseme kwa kumalizia kwamba kwa swali nauliza polisi wana nguvu kuliko raia? I can tell you no. Kulikuwa na movie fulani hivi ilikuwa inaitwa Sarafina, I think. Kuna mwalimu mmoja akawa anawaambia why the Russian revolution failed. Jamaa mmoja akasema people's power, alafu kuna yule mwalimu sasa anaogopa kufundisha the right syllabus kwa sababu ya apartheid and others. I can tell you that guy was right. No army, no police can defeat the people. Of course, kwa sababu ya hulka zetu, hofu na masuala mengine, they do, lakini hakuna dola zote zilizoondolewa nyingi sana zinaondolewa na raia kwa urahisi zaidi kuliko jeshi. Kuanzia yani kila sehemu, kwa sababu watu wakiamka kama halaiki ya watu, nothing you can do. You cannot shoot 10,000 people. Yani hata asiwepo hata mtu mmoja mwenye kajiwe You cannot defeat them. Ni kwamba tu inawezekana haijafika tipping point, na kuna watu hawaoni alama za nyakati. Kuna watu hawafikiri kwamba we need this country maybe 30 years to be looking this way. Tuwe na nchi ambayo sio kwamba tunadanganya kuhusu amani. Ni kweli amani iko mioyoni mwa watu. Ni kweli nikikutana na polisi, you see a service person, sio abductor. Kwamba ukikutana na rais hudhani huyu ndo ametunyima huduma kwa miaka 4. You see a person ambaye walau amefanya makosa ya kibinadamu, lakini has a vision of taking this country a bit. Bahati mbaya tuangalie huko, yaani kila anayekuwa kiongozi anafikiria ninakula kwa kiasi gani. Na ndio maana kuna wajinga wanaanza kufikiria 2035, tunafikiria mwakani asipite kabisa. Damaria, mimi nashukuru.
Asante, shukran sana, asante sana. Nashukuru pia.